Chumvi mbichi unazotumia kwa kutia kwenye chipsi, embe zinazouzwa hizi mitaani, karanga pamoja na vyakula vingine ni moja kati ya sababu kubwa sana inayopelekea upungufu wa nguvu za kiume kwa wanaume. Yaani hii ni kwa sababu kwamba unapokula chumvi mbichi, yani nakusudia hizi chumvi ambazo hazijapikwa kwenye moto kama kwenye chakula, basi automatically zile zinakwenda kuathiri mishipa damu katika mwili na kufanya mishipa damu iweze kukonda ama kuwa mwembamba, na ile hali inakwenda kuzuia damu kutembea uzuri katika mwili na hususan kwa mwanaume katika ume. Lakini jambo la pili, hizi chumvi zinakwenda kuathiri uzalishaji wa hormones wa kiume, yani testosterone, ambazo hizi ndio vichochezi vinavyocontrol tabia zote za kiume, kuanzia hamu ya tendo, usimamishaji wa kiume na tabia zote za kiume. Ina maana kama unatumia chumvi nyingi, basi automatically hormones zako za kiume zitashuka na utashindwa kuperform vizuri tendo la ndoa. Lakini pia utumiaji wa chumvi mbichi kwa wingi inakwenda kuchosha figo. Kumbuka kwamba figo kazi yake ni kusafisha damu, na damu inapokuwa inakwenda na ile chumvi nyingi, maana yake figo ndio inafanya kazi maradufu kwenda kusafisha damu. Ikiwa unatumia mara kwa mara, moja kwa moja figo inakuwa inafanya kazi mara kwa mara, na mwisho wa siku unaichosha, na mwisho wa siku unaweza ukajikuta kwamba unapatwa na matatizo ya figo. Sasa kama ni mmoja kati ya watu ambao kwamba wana tabia ya kutumia chumvi mbichi kwa kutia kwenye chipsi ama embe ama karanga hizi zinazouzwa mtaani au sehemu yoyote, basi achana na kutumia chumvi mbichi, na hususan ikiwa chumvi ya unga. Tumia chumvi ya madonge, lakini pia hakikisha iwe imepikwa, itakusaidia sana. Share video hii kwa watu wengi zaidi ili uweze kujifunza, lakini pia usisahau kunifollow kwa kubonyeza alama jumlisha iliyo pembeni mwangu hadi itakapokaa tiki ama right, ili kuweza kupokea mafunzo yangu.